Tunazungumza.
Ni CPA Masudi hapa, kati ya wajumbe wale watano wa Simba Sports Club, naye pia ni mmoja wapo, alikuwa akishuhudia mbungi ndani ya Benjamin William Mkapa. Ana lipi la kuzungumza katika mchezo huu uliopita na wamefuzu kuingia makundi? Masudi, heshima yako.
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hongera kwanza.
Sisi tunashukuru, tunasema wanasimba wana furaha, wenye nchi wana furaha, nchi ina furaha. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya tuliyopata, lakini pili tunawashukuru mashabiki wetu wapenzi, lakini tunaishukuru serikali ya Mama Samia of course, wamekuwa wako mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Yeah.
Unaweza kutuelezea dakika 90 kwako zimekuwaje?
Dakika 90 zilikuwa za moto kidogo, of course kutokana na aina ya mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa, na tulitegemea kuwa na mechi ngumu kama hii kuanzia kule kwao, lakini hata huku kwetu tulikuwa tunategemea kuwa na mechi ya 9. Hii ni mechi ambayo tumecheza, ni mechi ambayo tumezoea kukutana nazo kwenye robo finali na nusu finali. Kwa hiyo hii inaonyesha kiasi gani mwaka huu tumedhamiria. Mwaka huu tumedhamiria.
Unaiona fainali?
Naiona finali iko karibu kabisa.
Zamalek amefuzu tayari, Berkane amefuzu. Vipi hapo?
Yeah, of course hizo ndo level zetu sisi tunazozitaka. Si hatutaki kucheza na Wasomali, sio wa Ethiopia, sijui nini, hapana. Sisi level zetu ndio hizi za Waarabu na wanatujua, ndio maana unaona wamekuja wamejihami toka airport, wana mabouncer wana manini. Mpira ni furaha, mpira burudani, mabouncer wa nini kwenye mpira? Au sio? Weka mpira chini tucheze. Wameona wenyewe kilichotokea hapa.
Masudi, wanasema kwamba kombe la shirikisho safari hii imekuwa ngumu kuliko klabu bingwa.
Ni kweli, ni kweli. Ukiangalia timu nyingi zile ambazo watu walikuwa wanatarajia kule klabu bingwa, safari hii ziko zinacheza shirikisho, na hii yote ni kutokana na mpira wa Afrika mpira umekuwa mgumu na timu nyingi zimekuwa zinajiandaa. Kwa hiyo jana watu wote wameshangazwa, Petro Atletico anatolewa. Ya, sio kawaida. Ile ni timu ambayo ya nusu finali, timu ambayo inacheza robo finali kila mwaka, lakini imetolewa hatua ya awali tu. Kwa hiyo hii yote tunasema mpira umekuwa mgumu sana sasa hivi Afrika. Yeah.
Muunganiko wa kikosi tayari umeuona, mlikuwa mnasema tuwape muda wachezaji.
Yes, muunganiko unakuja, bado hatujafika kwenye ile asilimia 100, bado unakuja, na tumekuwa na maongezo ya wachezaji hapa na pale, kama ulivyomuona leo Mpanzu umemuona pale, yuko ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuanzia makundi wana Simba wataanza kumuona Mpanzu.
Game plan ya Fadlu unaionaje kuanzia kule mlivyoenda Libya mpaka hapa Benjamin William Mkapa na mmefuzu kuingia makundi?
Of course sisi kama viongozi tuko karibu sana na timu. Alituambia kwamba atakuwa na game ngumu, lakini amejiandaa, ameshawasoma wapinzani, anawajua madhaifu yao yako wapi na uzuri wao uko sehemu gani. Atajua jinsi gani ya kucheza nao. Kadri muda ulivyokuwa unaenda, ulikuwa unaona jinsi alivyokuwa anafanya mabadiliko ya kikosi. Kwa hiyo yeye anajua jinsi gani ya kucheza nao na alituambia tujiandae hivyo.
Pengine utofauti wa Benchika na Fadlu ni upi? Maana Watanzania wanasema makocha wa kigeni hasa wazungu wa rangi tofauti wanakuwa kuto kuelewana na benchi la ufundi hasa wakiwa wa Afrika. Kwenu kwa saizi unaionaje?
No, wako vizuri, wako vizuri. Uzuri ni kwamba kaja na watu ambao wana ile culture, wana asili ya Kiafrika. Wale wa South Africa wako kwenye benchi letu. Kwa hiyo kimsingi ni kama vile wa Tanzania tu. Kwa hiyo hata zile tamaduni na nini kwao haziwasumbui sana, tofauti na makocha wengine ambao wanakuja kufundisha Simba Sports Club. Tamaduni zinakuwa zinawasumbua kidogo. Yeah.
Plani ya wanasimba kwa sasa kutoka kufuzu?
Wajiandae, furaha inakuja, burudani. Sasa hivi tunaondoka, kesho tutawapa mapumziko kidogo wachezaji, lakini kesho kutwa tunaingia Zanzibar, tunaenda kucheza na Azam. Mechi umepeleka Zanzibar, Alhamis tunacheza na Azam. Kwa hiyo wana Simba wajitokeze kwa wingi kama kawaida yao, waende kule Azam. Jana nafikiri wameona uwanja wa Amani haukujaa. Hebu twendeni tukaonyeshe jinsi ya kujaza uwanja wa Amani. Kwa hiyo tukutane Zanzibar.
Hivyo mnarudi kwa kishindo kikubwa.
Kabisa kabisa, tunarudi kwa kishindo kikubwa. Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wadogo lakini wenye ari ya kupata mafanikio. Kwa hiyo wanapambana sana. Sisi tunaendelea kuwapa moyo na tunaprovidea kila wanachotaka.
Singida Black Stars anatamba kileleni.
Ya, tunawaacha wale waga wanatangulia, lakini sisi tunakuja, wanatujua of course. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.